Endelea kiongozi wangu.
Tunaye shabiki wa Simba hapa. Manake sasa hivi Makambo amefananishwa na Boko. Kiongozi, kwanza tarehe 30 hii hapa. Mtani ameongea tambo nyingi sana. Unaona ukienda kuruhusu akienda kujidai kwenye uwanja wake wa nyumbani.
Yeye anazungumza hivyo, hii mechi haiwezi kuwa rahisi kama anavyochukulia yeye. Ya mechi ya derby Simba na Yanga sio ya kuzungumza kama anavyozungumza yeye. Mechi ni ngumu sana. Yeye anaona kama kutokana na timu zenyewe jinsi zilivyo, ni mechi ambazo nguvu za kwanza zinachezwa nje ya uwanja.
Na ugumu wake unatokana na nini hasa?
Asitegemee kama mechi kama yeye anavyosema yeye Yanga ni bora kukaibeza Simba. Simba ni timu bora sana.
Ina maana hapo unazungumzia nguvu sasa nje ya uwanja.
Kusema
Ina maana nje ya uwanja, kwa mashindano ya nje ya uwanja, pengine mechi inaweza ikaamuliwa hata kwa sare au matokeo ambayo sio ya kutarajia.
hata ndani. Hapana, sio mechi kwa sare. Yaani Yanga kupasuka lazima apasuke. Kwa sababu Simba ametoka katika mashindano ya kimataifa. Ametoka na moto. Yeye asione kama Simba ni timu nyepesi. Simba ni timu ngumu kwa sababu Simba amecheza na timu ngumu na ameshindwa watu kupata matokeo. Asifikirie kama Simba ni mechi timu rahisi sana. Simba ni timu ngumu sana kuifunga.
Anaichukulia kawaida sana kwa namna anavyoizungumzia Simba.
Ya jinsi anavyoizungumzia naona Simba ni timu kama Geita. Simba sio timu kama Geita. Simba ni timu kubwa.
Kikosi hicho nacho unaona kabisa kikienda kikizuia Yanga isipate matokeo mengine ya ushindi mfululizo.
Kabisa, kabisa, na kikosi bora cha kwenda.
Kwa beki zipi hizo ambazo unazizungumzia wewe za kumzuia Fiston Mayele na wenzake wasikudhuru?
Mayele anazuilika brother. Mayele anazuilika. Mayele kazuiliwa na mabeki wa polisi. Itakuwa ya Simba. Simba na beki bora brother.
Lakini unakumbuka ngao ya jamii alikutonesha.
Ngao ya jamii alikuwa kuna Inonga brother. Yaani katika ligi ya Tanzania huwezi kusema beki bora, huwezi kumtoa Inonga. Inonga ni beki bora. Kwa hiyo anaenda kupambana na Inonga. Kwa sababu hata mechi ya ligi alitoka nje, Inonga alimfuata kule, alimzuia hajafunga hata goli moja.
Namna kwa kukitazama kikosi cha Yanga ambacho kimekuwa kikiwa na muendelezo mzuri kwa siku za hivi karibuni, ni kama kimekalilika. Na ukitazama kikosi cha Simba, mchezaji gani kutoka Yanga kwa mujibu wako unaona anaingia moja kwa moja kwenye kikosi cha Simba?
Kwa mchezaji wa Yanga ambaye anaingia moja kwa moja kwa upande wa Simba, yule Bangala. Bangala ni mchezaji ambaye anaweza kucheza na Simba kutokana na uchezaji wake, kwamba yeye anakitoa pasi na support, kwa sababu Simba ni mpira wa kucheza pasi fupi fupi. Kwa hiyo akienda Simba anaenda kucheza moja kwa moja.
Lakini unajua pale katikati una watu, ina maana anang'oka nani pale anakaa Bangala?
Bangala pale anaweza kutoka Tamkude. Anaweza kucheza dimba la chini. Simba hatuna dimba la chini ambaye anacheza kama yule. Kwamba yule anapiga pasi hapo na support, anapiga pasi na support. Anaweza kupiga range, anaweza kupiga pasi fupi. Ni mchezaji ambaye anakwenda Simba anaenda kucheza moja kwa moja, kwa sababu jinsi anavyocheza anacheza kama mfumo wa Simba.
Tofauti na Bangala,
Hakuna, sijai kuona, sijamuona mtu.
hata huyu mzee wa kutetema ina maana haingii.
Yaani mchezaji wa kawaida sana. Mchezaji wa kawaida sana. Yule sawa sawa.
Huyo mchezaji wa kawaida unayemzungumzia wewe ni yupi?
Yaani yule sasa kama Lusajo tu.
Mayele huyu tunayemjua sisi.
Mayele. Mayele anakutana na mabeki walevi anafunga. Kutana na beki kama ya Simba.
Tupe striker yako ambaye unaweza ukasema huyu anafanana na Mayele au kamzidi Mayele.
Katika ligi ya Tanzania.
Ndio.
Katika ligi ya Tanzania beki mchezaji striker ambaye anaweza kupambana na Mayele. Kagere. Kagere mimi naweza nikasema ni striker bora katika ligi hii.
Kagere ana goli ngapi msimu huu?
Katika msimu ana goli 7.
Mayele.
Mayele ana goli 12 lakini kacheza michezo mingi kuliko Kagere.
Kwa maana hiyo Kagere kwa ubora alionao Mayele afui dafu.
Afui dafu, afui dafu.
Wananchi tunakubaliana na hili. Mayele huyu ambaye amefunga karibia kila timu kwenye msimu huu ligi kuu, kweli
Lazima umpe heshima yake. Brother, Kagere lazima umpe heshima yake. Kagere kachukua top bora katika ligi mara mbili, ufungaji bora. Huwezi kumtoa katika striker bora Mayele.
Kagere ana heshima yake, amechukua tuzo ya mfungaji bora kwa misimu kadhaa, misimu kama miwili, lakini ubora walionao sasa hivi wachezaji wote wawili Kagere pamoja na Fiston Kalala Mayele, unaona Kagere akitoka kifua mbele mbele ya Mayele.
Kabisa, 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 kabisa.
Mwananchi, hili tunaliafiki kwanza hili.
Nilikuwa nina swali moja. Hilo ni la habari za uongo. Itakuwa muulize mtangazaji swali moja. Kwa nini huyo Kagere hakucheza mechi nyingi? Aliyompisha kwa nini hakuwa na magoli mengi?
Kwa nini? Labda ni kutokana na kikosi kipana walicho nacho Simba, ama ubora umeshuka ndani ya Msimbazi.
Ni Simba kutokana na mfumo wanaocheza. Simba mfumo wao mchezo yoyote anakufunga.
Sio mpaka afunge striker tu. Simba midfield anakufunga, wings anakufunga, beki anakufunga.
Kwa maana hiyo pengine Makambo ni bora zaidi tukilinganisha na ile misimu ambayo alitumikia ndani ya Jangwani, lakini mfumo haumbebi kwa sasa.
Kwa mfumo hawezi kumbeba. Kwa mfumo hawezi kumbeba. Kwa sasa hawezi kumbeba.
Na mnakuelekea tarehe 30, pengine matokeo ambayo unayaona yakienda kutokea kwenye nyasi za Lupaso pale ni yapi?
Mimi siwezi kuzungumza ushabiki, hii mechi ni ngumu. Mechi ngumu, mechi hii haina sare. Yoyote anaweza akafungwa.
Mayele unaona akienda kuiamua mechi kwa mara nyingine tena?
Hawezi. Hawezi kuamua.
Aliamua mechi ya Ngao ya Jamii.
Tulikuwa na
Unaiona safari hii akienda tena kuiamua?
brother, tulikuwa na beki nani? Tulikuwa na beki nani? Safari hawezi kufunga baba. Simba ina beki bora. Ukitaka kujua kama Simba ina beki bora, angalia katika mashindano ya kimataifa. Simba imefungwa magoli mangapi? Kipindi alozungumza huyu katika mashindano ya kimataifa, Simba tumefungwa karibia magoli 20 katika mashindano ya kimataifa. Angalia sasa hivi Simba tumefungwa katika magoli mangapi katika mashindano ya kimataifa. Simba ina beki bora. Simba ina beki bora.
Mwananchi, nikupe nafasi ya
Anamu ya kuongea maana naona anatetemeka, hebu.
Nataka nimjibu, sio nani? Nataka ni
nikupe nafasi. Mara ya mwisho Mayele anatolewa sabu kwenye mechi ya Kariakoo Derby, Inonga alienda akamuonyesha ishara ambayo ilikuwa ni tambo kwamba huyu muda wake umeisha, hajafanya lolote, nileteeni mwingine. Tunaona hili likienda kutokea kwa mara nyingine.
hiyo ni ndoto. Haitoweza kutokea. Na hata yeye mwenyewe akasema siwezi kurudia makosa.
Yaani tusiongelee ushabiki sasa hapa, tuongelee ukali walionao Mayele mbele ya Inonga.
Mayele ahadi yake iko pale pale. Ahadi iko pale pale. Lazima awatoboe Simba. Lazima awatoboe Simba. Kama aliwatoboa kwenye ngao, atawatoboa kwenye hii raundi ya pili ya ligi. Yaani lazima. Ila tuongee mwisho wa yote. Hii mechi Simba hatoki. Tutakuja kukutana hapa kesho kutwa asubuhi.
Hatoki kwa namna yoyote ile.
Hatoki. Iwe goli moja, goli mbili, goli ngapi, hii mechi Simba hatoki.
Na kwenye hizo goli unamuona Fiston Kalala.
Yaani hapo namuona kabisa. Na mtu wa pili ninamuona hapa ni Saido Ntibazonkiza.
Naam, Fiston Kalala Mayele aliweza kutikisa nyavu mbele ya Agrey Morris ambaye alimtia mfukoni karibia dakika zote za mchezo dhidi ya Azam, Yanga alipopapatuana na Azam. Unaona safari hii akienda tena kuitonesha Simba pale pale pamoja na uimara wa beki zake, safu zake za ulinzi.
Brother, beki ya Simba imezuia mastreka kwenye timu kubwa. Timu kubwa, yani watu ambao wanalipwa pesa nyingi. Brother, takuwa huyu si Inonga, si nani Mayele brother.
Lakini kwenye hizo timu kubwa hakuna Mayele huko.
Mayele nani sasa brother? Mayele kacheza timu hiyo, Mayele unazungumzia hata timu ya taifa hayumo. Afikiriwi.
Unamuona mzee wa kunyunyiza akienda kuisumbua safu ya Young Africans.
Vibaya mno. Vibaya mno. Vibaya mno.
Bwana Mwana Msimbazi anakwambia haoni Mayele akienda kufanya lolote mbele ya Inonga na Josh Onyango, huku Sako akienda kupeleka maumivu kwa Bakari Nondo Mwamnyeto na ndugu yake Dickson Job, huku mwananchi akitanabaisha kwamba Mayele anaenda kuandika rekodi kwa mara nyingine tena. Yote ni kusubiri na kuona. Bombo Nixon, hii ni Ayoma TV. Tutazame mchezo wa Kariakoo Derby hapo kesho, ambapo tutakuwa live kukuletea matukio yote ya kimichezo atakayokuwa yanajiri kutoka dimba la Benjamin Mkapa. Asante mpaka wakati mwingine.